Mkubwa wangu. Si yeye kama mkubwa.
Mkubwa huyu. Oh. Na wewe?
Mimi naishi solo na bibi yangu.
Na mmekuwa mkiongea na huyu?
Hatujaongea for the last 2 years. Nimekuwa ndani ndio nimefungiwa. Hata hajai kuja kuniona, makosa ni yake.
Sasa wewe kama brother yake mkubwa unaweza mwambiaje brother yake mdogo?
Sasa kitu ya kwanza, familia yetu ni ya watu wameokoka.
Yeah.
Hakuna mtu ashadeal na drugs. Hakuna hata buda yetu hajaivuta sigara.
Mm.
Yeye ana deal na hizo madawa. Hiyo ni kutoka familia yetu kwanza hiyo. Sasa kama ataacha hiyo biashara, atafute kitu kingine afanye. Watu wako huku nje wanahustle, wanakula, wanalala poa. Si lazima.
Hello, hello guys, it's a girl Fehi na leo niko maeneo fulani. So guys, kama kawa nafanya patanisho, na kama hujaweza kusubscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe na usisahau na kupiga kengele pale chini. So guys, acha tuone wenye tunapatanisha. Kuna boys hapa amenicall akaniambia angetaka kupatanishwa na brother yake alikosea pale. So acha tumuongeleshe boy mwenyewe, hata brother yake yuko hapo, acha tuwakaribishe kwa kamera. Karibia hapa brother. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Brayo.
Brayo. Uko fiti?
Kwa fiti sana.
Unaonekana ukiwa na furaha, maisha inakupeleka aje?
Maisha si mazuri vile, ni mangumu sasa, lakini inabidi tu tufurahie juu tuko tu hai.
Yeah. Okay, Brayo, umenileta hapa, hujanielezea chenye umenitia. Ningetaka tu tuelezee kwa ufupi mlifanyana aje pale na brother?
So mimi nilikuwa nauza madawa za kulevya, yaani bangi na madawa zingine.
Mm. Yeah.
So venye mi nilijulikana, niliona nitajulikana, nilienda nikajificha kwa brother yangu.
Mm. Yeah.
So venye nilijificha, makalao wakakuja, wakazisaka na wakazipata kwa brother yangu. So brother yangu akashikwa, akapelekwa jela miaka 2.
Yeah.
So amekuwa amefungwa miaka 2.
Oh, yeah.
Ndio nilikuwa nakuja nimuombe tu msamaha.
Sasa nani brother ya Brayo, unaweza karibia hapa kwa kamera. Usiboeke hivyo, unaonekana ukiwa umeboeka. So brother yako ndio huyu. Sasa unaitwa nani?
Poa. Naitwa Norman.
Yeah, unajua huyu bro.
Yeah, mimi ni real brother.
Yes. So brother yako amenipigia simu pale akaniambia angetaka kwanza kukuongelesha. Ndio huyu bro, ongea na brother yako, karibia tu hapa.
Aje bro,
Niko fiti sana.
kwa salama. Na nilikuwa saa mimi nilijua nilikosea kuweka dawa zangu kwa nyumba yako.
Sasa ulielewa ni makosa baadaye.
Nilielewa ni makosa. Nilifungwa, najua umeteseka sana huko kwa jela, lakini mi sikuwa nataka tu, sikujua wangepata, lakini nasema ni naomba tu msamaha, manake nilitenda vibaya.
Lakini sasa hii ni late. Oh, nimefungwa 2 years nimeteseka, sijajua makosa yako. Mimi hata sijai kunywa dawa yote ya kulevya, sijai kula hata sigara. Nimekuja kupatikana sana.
Sasa mimi hata sikuwa na intention ya kukusikiza, lakini ni venye tu niliona nitashikwa ni watanipata, sikujua wangenipata kwako juu pia hata venye unakaa wewe ni mtu Christian hawangekushuku, ndio maana nilificha huko. Bahati mbaya wakanipata.
So, lakini tulifanya makosa.
So nilifanya makosa na naamua sasa kuomba msamaha.
Tena hata hii ni family issue. Ungekuja uniambie shida yako, lazima nilete watu wa kupatanisha watu.
Pole sana, niliona kama nitakuja peke yangu hautanielewa.
So ilikuwa lazima unialike.
So si hivyo bro, lakini sasa ni venye tu niliona hutanielewa nikiwa peke yangu ama tukiwa na familia, nikaona sasa nialike tu brother.
Lakini mimi nimeteseka for 2 years nimefungwa. Nyinyi mko huku mnaenjoy maisha, mnakula fiti. Mimi nimekaa huku hata siogi.
Pole sana, sikupenda kwangu, lakini pole sana. Hata sikuwa na furaha pia mimi kukuona ukiteseka huko, ni kujua uko gerezani kwa sababu yangu. Sijakuwa na furaha pia, hata mimi haijanipa amani, sijakuwa na amani. Sasa nilikuwa tu naomba tu msamaha kwako.
So biashara uliacha mama.
Biashara Tuseme sijaacha lakini nataka kuacha tu.
Sema tu naendeleza juu mimi sijakuwa.
Sijaacha lakini nitaiacha tu.
Unaona sasa unapaka familia yetu matope. Hakuna mtu ashai deal na drugs, wewe ndio una deal na drugs. Tena ulinishikisha, yani hata ueleweki.
Hiyo ni ukweli naaibisha familia, lakini sasa nilikuwa naifanya chini ya maji. Hiyo venye imesikika sikupenda tu, lakini venye imejulikana tu nitaacha tu mara moja. Juu hata naharibia familia jina. Tu naomba tu msamaha kama utakubali tu kunisamehea.
Sawa, nitajaribu lakini ulinikosea.
Hiyo ni
Pale pale ndani si mchezo, miaka 2 hakuna kuenjoy maisha pale, umefungiwa. Hata huko unajua huko hata watu unangi jua. Umefungiwa tu hata hujui dunia inazunguka namna gani.
pole sana.
Bro, umesema umeacha na biashara.
Ndio nafikiria sasa kuacha, sijaacha vile, lakini naenda tu nikiachilia kidogo kidogo.
Mm.
Na naenda nikiacha.
Eh,
Sasa
Lakini sasa akikubali kunisamea, kwenda na
ni mdogo wako?
mimi ni mdogo wangu, lakini sasa kama hajaacha surely mimi nitamsamea namna gani? Hata simuelewi. Hmm? Mimi alideal na madrugs hapo, mimi nimefungwa miaka 2, nimekaa pale ndani.
Mm.
Miaka 2 hata sioni hata bibi yangu, sioni watoto wangu. Sasa naambia nimsamehe, mara hata hajaacha hiyo biashara.
Iza, iza.
brother, nitaacha tu, nitaacha tu. Ukikubali tu kunisamehe makosa yangu, nimekosea kweli, nitaiacha tu hiyo biashara, nitaokoka tena.
Nenda kwanza uache hiyo biashara. Alafu tutaongea maneno kama familia. Tunaongea tu kama familia. Wewe kwanza acha biashara, tafuta kitu kingine ufanye.
Na hiyo biashara nitaacha ndugu yangu.
Kama utaacha ni sawa. Wewe ukiacha kuja tuongee kama familia. Na tumalizie maneno.
Saa haina hiyo biashara
Juu sasa sisi ni brothers, kuna haja tukae na chuki. Though ulinikosea, actually ulinikosea, but nitakusamea tu juu wewe ni brother yangu.
Mm.
na najua nilikosea. Sure, nilikosea.
Wewe acha biashara na utafute.
Na unaishi na nani?
Mimi naishi na bibi yangu na mkubwa wangu, si yeye kama mkubwa.
Mm. Mkubwa huyu. Oh. Na wewe?
Mimi naishi solo na bibi yangu.
Na mmekuwa mkiongea na huyu?
Hatujaongea for the last 2 years. Nimekuwa ndani ndio nimefungiwa. Hata hajai kuja kuniona, makosa ni yake.
Sasa wewe kama brother yake mkubwa unaweza mwambiaje brother yake mdogo?
Sasa kitu ya kwanza familia yetu ni ya watu wameokoka.
Yeah.
Hakuna mtu ashai deal na drugs. Hakuna hata buda yetu hajaivuta sigara.
Mm.
Yeye ana deal na hizo madawa. Hiyo ni kupaka familia yetu kwanza hivi. Sasa kama ataacha hiyo biashara, atafute kitu kingine afanye.
Mm.
Watu wako huku nje wanahustle, wanakula, wanalala poa. Si lazima afanye na drugs. Eh,
Eh, bro umesikia?
Nimesikia
Yeah, so unafaa utafute kazi ya kufanya lakini mambo ya usherati manze ni mbaya.
hiyo, nitaachana nayo as long as atakubali tu kunisamea, mimi nitaachana nayo kabisa kabisa, na nitafute kazi ingine mahali ingine nzuri.
Mm. Mm. Yeah. Sawa sawa, inaeleweka. So nini unaweza mpea hug kama brother yako pale, pia yeye afeel. Unajua, yani yeye amekaa tu akaona ni vibaya amekosana na brother yake mkubwa. That's why ameona tu anitafute niwapatanishe. Unaweza msalimia tu kwa kama brother.
kumsalimia naweza msalimia, lakini sio sana.
Yeah.
Ukishaacha hiyo biashara, kuja tuongee, tutakuwa tumemaliza kila kitu. Lakini sasa hii hata nitamsamea tu, sasa nimemsamea sasa hivi.
Na si inamaanisha hujamsamehe. Mm.
Akiacha hiyo biashara kuja tuongee kama familia sasa. Mimi nitamsamea, mimi sina maneno, sitafungia chuki.
Sasa juu ni uamuzi wangu, tuseme tu nimeacha, mimi nimeiacha tu sana, nimeachana nayo, niko sure
Mm. Uko sure?
Na si bado uko nazo kwa hiyo.
nimeachana nayo. Saa zenye ziko naenda nikizichoma, so juu nimeamua mimi mwenyewe nitaacha, nitaacha.
Nikuje tuchome pamoja
Ya enda ukuje tuchome pamoja, hata brother yangu anaweza kuja tuzichome pamoja.
na brother yako. Eh.
Akichoma ni sawa, mimi nitamsalimia, nitamsamea, nitamkubalia tena kama brother yangu, maisha inaendelea.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa basi, si mnaweza peana hata salamu kwa mkono hata kama si hug.
Ngumu.
Hey bro, si ngumu kama ni brother yako damu, yani mtoka tumbo moja. Hey mazee, si ngumu. Mi kwanza nafikiria ingekuwa sistangu pale, sistangu mdogo. Hey mazee, si ngumu.
Lakini acha biashara kabisa. Nitamsalimia, nitamkubalia tena kama brother.
Mm.
Mimi sina ubaya, bora ameacha hiyo biashara.
Yeah. Unasema aje bro?
Au mimi biashara nitaacha, Sasa sitarudi kuaibisha familia yetu tena.
Mm. Yes.
Hiyo ndio niende imeenda kwa familia yetu. Mimi kabisa nitaachana na hiyo. Hata nishaachana, nimeachana na hiyo kazi kabisa.
Mm.
Na sasa mimi nimeachana nayo na furaha sana kwa ndugu yangu, umesikia venye amesema atanisamehea.
Yeah.
So I'm happy.
Sawa sawa. Thank you. Na umesema unaitwa Maina.
Naitwa Maina.
Na wewe?
Blayo.
Yeah, so thank you guys. Wewe acha hizo vitu then uende kwa brother yako. Unajua mahali anaishi sasa hivi?
Sijui mahali anaishi hapo.
Si
Hata siku ya kuchoma si amesema atatuita.
eh, hata yes.
Akishachoma, akishaacha biashara, sawa, kila kitu nitakuwa open kwake.
Saa hiyo siku ya kuchoma itakuwa tutazichoma tu leo.
Mm.
Leo leo.
Sawa sawa, haina shida. Sawa, thank you, nimeshukuru. So guys, nimesikia maneno ya Maina pale na Brian. Kama uko na nini mahoni pale, mtoa maoni yako kwa comment section na tutashukuru na uzidi kutusupport. Bye bye guys, tupatane tena kwa next video, na usisahau na kusubscribe na kupiga kengele pale chini. Bye bye.